Naam, hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz ni kwamba they in love for so long, walikuwa mapenzi kwa muda mrefu sana, lakini sasa wanaambiwa kwamba kuna kilichojificha nyuma ya pazia. Wengi hawafahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Diamond pamoja na Zuchu, lakini pia tunaona siri mbalimbali zimekuwa zikivuja. Kwa mfano tunaona wamezungumza kwamba inawezekana Tanasha Donna Oketch akawa amegundua kitu ambacho Diamond ameweza kuwa labda pengine kuchanganyikiwa. Sasa Tanasha Donna kupitia timu yake wamesema kwamba Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Diamond Platnumz ni kwamba inawezekana akawa amerogwa na Zuchu. Sasa kuna posti moja hivi kupitia peji moja inayokuja la Mpasho Gram wameandika kwamba Diamond's mom, yani mama yake Diamond, Sandra and Zuchu's mom Khadija Kopa are allegedly not on good terms despite their kid dating. Uso bwana. Sasa wanasema kwamba hawa wawili, yani mama yake Diamond pamoja na mama yake Zuchu, ni kwamba hawapo katika mahusiano mazuri. Sasa mmoja kaandika kwamba in a report published by Tanzania bloggers, Sandra cannot believe her son is dating Zuchu and even her efforts to ask her son to keep off her have to borne fruits. Sasa kaandika sources close to the family say Mama Dangote has tried in vain to make her superstar son stop his relationship with Zuchu. Tunaona kabisa kwamba ni kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba kama anakatazwa. Akaandika kwamba she says Zuchu's family might have bewitched her son with black magic. Sasa bwana, kwa wale ambao muelewi hapa inamaanisha kwamba Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine ni kwamba mama yake Sandra pamoja na mama yake Zuchu Khadija Kopa ni kwamba hawapo katika uhusiano mzuri kwa sababu watoto wao wako katika mahusiano. Yani ugomvi umeibuka bwana. Umeibuka na wanaambiwa kabisa kwamba watoto wao baada tu ya kudate ni kwamba imeweza kuleta mtafaruku. Kwa hii inawezekana Tanasha amegundua kabisa kwamba Diamond akawa amerogwa na Zuchu. Akawa amerogwa na Zuchu ili kuweza kuwa katika mahusiano. Kwa sababu tunaona kabisa kwamba hawa wamama wawili Khadija Kopa pamoja na mama yake Diamond Platnumz Sandra ni kwamba hawapo katika mahusiano mazuri. Pengine inawezekana wameenda kwa mganga kuulizia Kalimanzira kwamba je, kinachoendelea kati ya Diamond na Zuchu, je, ni nini hasa Diamond kwa nini? Yaani mama Dangote anaona kabisa kwamba Diamond hatakiwi kabisa kuwa katika mahusiano na Zuchu. Tunaona kabisa kwamba Mama Dangote anawezekana akawa amegundua kwamba Diamond Platnumz bwana inawezekana akawa amerogwa. Anaweza akawa amerogwa na mama yake Zuchu. Au sio bwana? Na inawezekana kabisa kwamba anaweka effort nyingi sana. Anaweka effort nyingi sana, anaweka nguvu nyingi sana kuhakikisha kabisa kwamba mtoto wake superstar Diamond Platnumz anaachana na Zuchu mara moja, au sio? Na inawezekana kabisa kwamba ameenda kwa mganga na kuambiwa kabisa kwamba kinachoendelea bwana ni kwamba Diamond Platnumz na Zuchu wako katika mahusiano. Sasa basi ni kwamba Zuchu na mama yake Khadija Kopa ni kwamba hawana maelewano mazuri na Mama Dangote. Na hata Khadija Kopa ukifuatilia interview ambayo alifanya na media Wasafi akasema kwamba yeye hana mahusiano yoyote na Mama Dangote na wala hana namba ya Mama Dangote. Na pia inawezekana kabisa kwamba Khadija Kopa akawa katika ugomvi na Mama Dangote kwa sababu kitendo cha Zuchu kuingia katika mahusiano na Diamond imemfanya Mama Dangote kumchukia zaidi Khadija Kopa, kwa sababu Khadija Kopa inaonekana pengine kuna mambo fulani akawa amemloga yeye mtoto wake ili awe na mahusiano na Zuchu. Sasa Ndio hivyo, post hiyo imeweza kuhappen katika peji ya Team Tanasha. Tunaona kabisa kwamba Team Tanasha kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba wameweza kulivalia njuga swala hili na inawezekana kabisa kwamba linalosema lipo. Lakini pia kitu hichi kiliweza kutokea katika peji ya Mange Kimambi. Au sio? Mange Kimambi bwana, tunaambiwa kwamba Mange Kimambi ameweza kuzungumza swala hili na anasema kabisa kwamba Mama Dangote ni kwamba ameingia katika vita kubwa ya maneno na ameingia katika vita kubwa ya maneno na Khadija Kopa, kwa sababu inasemekana kwamba pengine kwa namna moja ama nyingine Khadija Kopa inawezekana akawa amemloga mwanae. Sasa pia hata hii kitu imetokea kwa team Tanasha, na yeye pia wanamuunga mkono Mange Kimambi kwamba inawezekana kwa namna moja ama nyingine inawezekana kukawa kuna ukweli wowote, kukawa na ukweli wowote kati ya hili jambo. Lakini kingine ni kwamba yeye mwenyewe inaonekana Diamond Platnumz, familia yake inaonekana kulichukulia jambo hili kama biashara. Sasa imegeuka, sasa imekuwa kama ni biashara. Na imeonekana kama biashara ambayo inaonekana kuwafaidisha pande zote. Inamfaidisha Zuchu, lakini pia inamfaidisha hata mwenyewe pia Simba. Simba mwenyewe inaonekana kabisa kwamba hii biashara ya kuwa pamoja na mahusiano na Zuchu inaweza ikawa na advantage. Advantage ni nyingi sana. Advantage ni nyingi sana, na ukizingatia kabisa kwamba kuna album ambayo inatoka. Lakini sasa unaambiwa kwamba jambo hilo ni kama linaenda kama kibiashara, manake watu watakuja kwenye ile show na kuna mwanamuziki ni mcheza movie, bongo movie mmoja ana kwa jina la Niva alisema kabisa kwamba hiyo ni show imeandaliwa pale Mlimani City. Watu wataambiwa watoe kiasi fulani cha pesa, na baada ya hapo watu watatangaziwa kiingilio cha pesa, na baada ya hapo watu wataingia na kuweza kutazama hiyo show, lakini hakuna chochote. Diamond bado hajamaliza kuoa, hajamaliza kufanya ujana wake. Tunaona Niva amesema kwamba Diamond bado hajamaliza katika mambo ya kuoa bwana Diamond bado kabisa, bado hajamaliza ujana. Kwa hiyo inabidi kwanza amalize ujana wake ndio aingie katika ndoa. Sasa tunaambiwa kabisa kwamba Diamond Platnumz ni kwamba katika mambo ya kuoa hiyo kabisa inabidi umfute kabisa. Kwa sababu bado ni kijana machachari na pia bado ana mambo ya kitoto. So drop comment yako kuhusiana na hili, lakini hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment ili kuweza kuwa wa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.